Chifu wa eneo la Mwembe Tayari jijini Mombasa, Muhammad Musa, akiongozwa na mwenyekiti wa wazee wa mitaa eneo hilo Hussein Hadi, wameandaa hii leo mkutano wa kujadili sababu zinazochangia ukosefu wa usalama sehemu hiyo, ikiwa ni katika siku za hivi majuzi, kisa cha hivi karibuni kikiwa cha kijana aliyemuua mwenzake kwa makasi eneo hilo.
Lakini mambo na usalama inayoletwa na ama utumiaji wa mihadarati hatutaweza kukubali mahali hapa. Nafikiri siku chache ama siku mbili tatu tuliona madhara ya mihadarati, ambapo kuna vijana waliingia huko ndani, na mimi nitalizungumzia, walivutana vutana na mwenzie, mwishowe kuishia kwenda kumpiga na makasi ya kichwa, ambapo aliweza kupoteza maisha.
Tumepoteza maisha hapa juzi. A young person ambaye ni mtu pengine angekuja asaidie nchi. It is very painful kupoteza kijana mdogo, na si ati ni ugonjwa, ni kuuawa na mwenzake. Lakini tukisema tuletewe hiyo kijana, hawataki. Sasa mpaka sasa sisi wenyewe tutumie mbinu kama sisi polisi vile tutafanya, lakini Mungu ametujalia juzi hiyo kijana tumempata, hata ataenda kotini. Lakini hata mahali yako ni watu tu walikuwa wanajua information, na bado kuna watu walikuwa wanamficha. Kwa hivyo tafadhali toeni information. Tutoe information ni nani analeta drug, tutoe information wahalifu ni akina nani.
Chifu Muhammad Musa amearifu kuwa tatizo kubwa lililopo ni utumizi wa mihadarati miongoni mwa vijana na wakazi kutotoa habari za utovu wa usalama kwa wakati ufaao, huku wezi wanaotumia pikipiki maarufu bodaboda na bajaji ama tuktuk chuma chao kimotoni.
Wakati unakuwa na information na ukainyamazia, mimi si malaika ama maofisa wa polisi si malaika, lakini ni jukumu lako wewe kama mwananchi kuweza kuliongelea ama kuweza kuliweka wazi ili tujue kwamba tunatibu mahali gani, sivyo?
Toeni information. Toeni information. Mimi nitasema tu information, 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 ili tuweze kujua ni kitu gani inaendelea.
Ni wakati huo huo ambapo mwenyekiti wa masuala ya amani kwa jumla kaunti ya Mombasa Faisal Bahero naye amesisitiza faida ya raia kutoa habari muhimu kwa vitengo husika vya usalama ili kukomesha uovu katika jamii mapema.
Lolote lenye utalishuku ulitolee habari haraka iwezekanavyo. Sio jambo lishatendeka ndio tunaingia kwenye mitandao tunatoa habari. Tumechelewa, hatuwezi kulizuia. Lakini pale tunapolishuku kwa hili jambo huenda likaleta madhara kwetu sisi jamii, basi tulitolee habari haraka iwezekanavyo iliweze kuzuiwa na wahusika. Hiyo tunasema ni early warning. Ni lazima tahadhari za mapema zinaonekana kwenye macho yetu. Ni sisi wenyewe tuzitoe habari ama tunyamaze.
Kwa upande wake, afisa msimamizi wa usajili kituo cha polisi Central Mombasa amekokoteza umuhimu wa wakazi kutoa habari kwa polisi, akielekeza zaidi uzito kwa wazazi.
Wewe ukiwa mzazi ni rahisi sana kuona mtoto anageuka. Lakini mtoto anatoka nje, leo amekuja na kiatu mpya, hafanyi kazi, na wewe humuulizi. Baada ya muda kidogo anakuja na simu ya pesa mingi, amepora, wewe huongei. Kwa hivyo nyinyi ni wenyeji hapa, mbona mnakubali watoto wenu waharibiwe? Mnakubali kwa nini? Na watu wale wanafanya hivyo mnawajua. Kwa nini mnakubali? Kwa nini mnakubali kuua watoto wenu? Kwa nini mnakubali kuua kizazi chenu? Hawa watu wote wanafanya hizi vituko, mnawajua, wako hapa. Hata wengine wako hapa wanasikiza. Kwa nini mnakubali? Nyinyi hata nyinyi wenyewe muwe wepesi ya kuchukua hatua nyinyi wenyewe. Lakini usichukue hatua mikononi mwako ya kuumiza mwenzako.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.